Mbio za Mwenge wa Uhuru zimepokea taarifa inayohusiana na mradi. Na baada ya kupokea taarifa hiyo, mbio za Mwenge wa Uhuru zimeendelea na ukaguzi katika nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi na ndugu wananchi, itoshe kusema kwa upande wa nyaraka, ninachosisitiza ni umakini kwenye uandaji wa taarifa mbalimbali zinazohusiana na nyaraka za mradi. Ila mbali na hivyo, nyaraka zipo vizuri, hongereni, hakuna shida kwenye nyaraka. Sambamba na hilo na nyaraka, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbio za Mwenge wa Uhuru zimefanya ukaguzi kuhusiana na mradi wenyewe ili kujiridhisha kuhusiana na maendeleo ya mradi, pia kubaini juu ya vigezo na ubora ambavyo vimezingatiwa katika mradi husika, ikiwa ni pamoja na thamani ya matumizi ya fedha yaliyotumika kama yanaendana na uhalisia wa mradi husika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kabla sijatoa majumuisho, itoshe kusema kipekee na kwa heshima kubwa nichukue fursa hii kuwapongeza sana ndugu wananchi, hongereni, hongereni, hongereni sana. Ndugu wananchi, tunatambua mchango wenu, hakika ni level ya uelewa mkubwa, mmehamasika na mmechangia, mmetoa mchango mkubwa. Nyinyi ni wananchi wazalendo wa Tanzania wa kupigiwa mfano. Mbio za Mwenge wa Uhuru baada ya kukagua mradi unaendelea vizuri, lakini zipo changamoto kadhaa ambazo kimsingi zinahitaji kufanyiwa marekebisho ili kupelekea ubora na ufanisi wa mradi wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa upande wa changamoto hizo ni pamoja na zifuatazo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye madirisha tumegundua bado ya kuzingatia ubora. Hivyo Mwenge wa Uhuru unashauri kuhakikisha tuyafanyie marekebisho madirisha, ikiwa ni pamoja na kuweka flat bar ili kuongeza uimara zaidi katika madirisha yetu. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia mbio za Mwenge wa Uhuru zimegundua milango mitatu kwenye vitasa inahitaji marekebisho. Hivyo pia ili kuongeza uimara na ubora wa milango yetu, mbio za Mwenge wa Uhuru umeagiza kufanya marekebisho katika eneo hilo. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye meza moja pia tumegundua kwamba inahitaji marekebisho, ni package yetu hapo hapo ili kwa pamoja tufanye marekebisho. Lengo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kuhakikisha miradi yetu pamoja na samani zetu zinakuwa na ubora na viwango vinavyotakiwa ili viweze kutumika kwa muda mrefu na kuleta ufanisi zaidi.
Mradi huu una ukubwa wa ekari 7 ambalo lilinunuliwa kwa mwananchi aitwaye Agripina Lilangala. Hadi sasa mradi huu unatekelezwa kwa kujengwa vyumba vitano vya madarasa na ofisi moja iliyokamilika na choo matundu 6. Thamani ya mradi. Mradi huu umegharimu jumla ya shilingi milioni 77,706,000 ambapo wananchi wamechangia kiasi cha milioni 15,440,000, wadau NMB wamechangia shilingi milioni 3,526,000, mbunge amechangia shilingi 540,000, NGOs wamechangia milioni 18, mfuko wa jimbo umechangia milioni 15,200,000 na serikali kuu wamechangia milioni 25 tu kama inavyoonekana katika jedwali lifuatalo. Vigezo na shughuli za Mwenge wa Uhuru. Mradi huu unajibu kigezo namba 5.1 jinsi halmashauri inavyotumia michango ya Mwenge wa Uhuru kukamilisha miradi ya maendeleo iliyoanzishwa na wananchi wenyewe au serikali ya maendeleo kwa maendeleo ya taifa. Vile vile inajibu kigezo namba 7.4 jinsi halmashauri ilivyosimamia ubora wa miradi na ujenzi wa miundombinu ya elimu inavyoakisi matumizi sahihi ya rasilimali fedha za umma na wanahisani.
Taarifa ya mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Ruaha kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023, mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Ruaha upo katika kijiji cha Ruaha, kata ya Ruaha, tarafa ya Ruaha. Historia ya mradi. Mradi huu uliibuliwa na wananchi wa tarafa ya Ruaha mnamo mwaka 2019. Ujenzi rasmi ulianza mwaka 2020 kwa kusafisha eneo la ujenzi na kuchimba msingi wa jengo la OPD. Aidha, hadi sasa tumepokea fedha kupitia mapato ya ndani ya halmashauri kiasi cha shilingi milioni 382,741,471 na senti 43. Thamani ya mradi ni shilingi milioni 506 kwa mchanganuo ufuatao: halmashauri shilingi milioni 500, wananchi shilingi milioni 6, jumla shilingi milioni 506. Aidha, hadi sasa mradi umepokea fedha kutoka halmashauri kiasi cha shilingi milioni 382,741,471 na senti 43 na fedha zilizotumika ni kiasi cha shilingi milioni 224,556,140 na senti 91.